Unakumbuka tuliishia Akachukwu akiwa anataka kumpiga Ezinwa, lakini wakati anataka kujaribu kufanya hivyo Ezinwa anadondoka na inaonyesha kama roho inataka kutoka. Taarifa zikufikia kuwa Ezinwa amepona, na taarifa hizi zikamfikia Azumba kupitia kinywa cha Agatha. Agatha anasema amejaribu kwa namna nyingine kummaliza kabisa Akachukwu na imegoma, na mpaka sasa hivi binti yake ambaye ni Monica anakitembeza kipapuchi chake na hataki kabisa kurudi nyumbani. Muda umekuacha kibaraka, inabidi Akachukwu afe ili binti yako apone. Mkuu, tumejaribu tumeshindwa. Hamjajaribu vya kutosha, naamini nimeeleweka. Kikao kifupi cha wachawi kikaitwa nyumbani kwa Agatha. Kila mmoja anashangaa kwa nini kila wakijaribu kumuua Akachukwu vitu vinagoma. Fortina anasema huenda Akachukwu ana jini linalomlinda. Florence anasema hata Akachukwu akiwa na jini linalomlinda, hilo jini haliwezi kuwa na nguvu kuliko Azumba. Kumbe baada ya kuona kwa kutumia nguvu zao kumuua Akachukwu imeshindikana, Florence amewatuma majambazi waende kumuua. Florence akawahakikishia wenzie kuwa taarifa nzuri zinakuja ambazo ni kifo cha Akachukwu. Huku majambazi wamekuja nyumbani kwa Michael. Majambazi wakiwa na bastola zao wakamtaka Michael aweke mikono juu. Wakati Michael anaonyeshwa, Akachukwu akaja. Majambazi wakamwamuru Akachukwu alale chini. Majambazi wakiwa wanataka waanze kuumwaga ubongo wa Michael na Akachukwu, mmoja wa majambazi akamtambua Akachukwu na Akachukwu akamtambua. Akachukwu akainuka na kuanza kuwavua mask hawa majambazi. Kumbe hawa majambazi walikuwa wanafunzi wenzie wa Pugu Sekondari. Hivi vimbwanga vyote vikamfanya leo Akachukwu atenge muda wake na kuwaza kwa upana zaidi. Akachukwu akaanza kukumbuka. Siku moja akiwa amelala akashtuka usingizini, kuna sauti inamuita na sauti hiyo ni ya mwanamke. Akachukwu alipoona haelewi akaiita familia yake yote pamoja na baba mdogo Uche. Baba mdogo Uche anasema Akachukwu ni mtoto wa Mungu wa kimila ambaye ndio huwa anapambana na nguvu za giza. Kimsingi tunaweza kusema huyu Mungu ndio mlinzi wao, na kama nilivyosema kwenye part 1, huyu mlinzi anaitwa Awele. Baada ya muda wa Awele kuisha hapa duniani na wazee wa kijiji kuomba Awele asije akafutika duniani bila ya kuacha mrithi wake, vikapita vizazi na vizazi, ndipo akazaliwa Awele mwingine kupitia tumbo la nne ambaye ndio huyu Akachukwu. Wakati baba mdogo anampa historia hii yote Akachukwu, Akachukwu mwenyewe anaona hii story ya kufikirika, akagoma. Yeye sio Awele na imani yake ni ya Kikristo. Akachukwu akawaza na kushindwa kujua afanye nini, akubali kuwa yeye ni Awele mlinzi wa jamii yake au aendelee kubaki hivi hivi kama Akachukwu. Wakati akiwa kwenye dimbwi hili la mawazo, Michael akaja. Michael amekuja na pete na kumwomba Akachukwu awe mke wake. Akachukwu bila shida yoyote akakubali. Florence anapewa majibu na majambazi kuwa wameshindwa kumuua Akachukwu, na mbaya zaidi hela wameshakula na wakamkatia simu Florence. Ubaya majambazi hawamjui huyu Florence ni nani. Florence akawatupia kishipa. Agatha akiwa na mwanae ambaye ni Ejiro akamwamuru aende kumuona Tina. Sasa Ejiro akamuuliza mama yake aende kumuona Tina kwa nini, kwamba atapona au? Agatha akarudia kumwamuru Ejiro aende kumuona Tina, na sio leo tu bali iwe ni utaratibu wa kila siku, na sababu Tina ndiyo mke wake mtarajiwa. Ejiro akagoma haendi kumuona Tina na hatakuja kumuoa. Nne akaleta taarifa za uchumba kati ya binti yake na Michael. Nne akawabariki Akachukwu na Michael. Wakiwa kwenye mazungumzo, Agatha akaja. Mbaya zaidi, hii familia inaamini Agatha ni mtu wa muhimu sana kwenye hii familia, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Agatha akapewa taarifa kuwa Akachukwu anaolewa. Agatha akashangilia na kumshukuru Mungu kabisa, ili hali mimi na wewe tunajua moyoni mwake anafikiria nini. Akiwa kwenye ndoto, Akachukwu akaota Michael anamvizia akiwa anaongea na simu, kisha anampiga roba akidhamiria kumuua. Akachukwu akamtoa Michael, kisha akakimbilia ndani. Akachukwu akashtuka kutoka usingizini, lakini haikupita hata sekunde, Michael amekuja na kisu akitamka anataka kumuua Akachukwu. Michael anamuua Akachukwu.
Hey, wachawi wamemkosa. Akachukwu amemshinda Michael. Fortina anasema wanabidi wafikirie tena wanakuja na mpango gani. Hawezi kukubali binti yake awe mlemavu maisha yake yote. Agatha naye anasema Monica ana muda mrefu sana hajakanyaga nyumbani, anawatanulia miguu wahuni mpaka vichaa. Florence akamlaumu Agatha kuwa yeye ndiyo sababu ya haya yote kutokea, yeye ndiyo amewaingiza kwenye hii vita ya Akachukwu. Fortina anaona hakuna haja ya kulaumiana, watulize ubongo wajue wanafanya nini cha kumtokomeza Akachukwu. Fortina amekuja na mpango mpya, wamfanye Akachukwu kuwa mchawi kama wao, ajiunge kwenye kikundi chao kisha waitoe roho yake. Na ili huu mpango ufanyike kwa urahisi, Agatha ndiye anayebidi ashike usukani, kwa maana familia na Akachukwu mwenyewe anamwamini, hivyo itakuwa rahisi sana kumshawishi ajiunge. Agatha akalipokea hili wazo kwa mikono miwili. Huku kwa Michael amepokea ugeni kutoka kwa Grace. Grace na umbo lake la Kichaga akambusu kwa lazima Michael. Kumbe hili ni busu la kichawi, busu imbwata. Michael akaanza kumpetipeti Grace, akamkaribisha mpaka ndani. Grace na umbo lake la Kichaga akaingia mpaka ndani. Awele, Mungu mlinzi wa hii jamii yote ndiyo huyo hapa, na Akachukwu anamjua huyu ni nani, ndiyo maana hata aogopi. Awele akamwambia Akachukwu maadui zake wanamuinda na wanazidi kumsogelea kutokana na ubishi na hasira zake, na endapo akizidi kukaza fuvu yatamtokea puani. Akachukwu hataki chochote kutoka kwa Awele na hataki kuwa mrithi wake. Awele anasema Akachukwu ni lazima akubali hatma yake, hawezi kuikimbia. Hatma gani? Nishasema nina Yesu, sikutaki Awele. Inabidi ujue umejiingiza kwenye hatari, umeingia kwenye vita na unashinda kwa sababu wewe ni Mungu. Akachukwu akiwa kwenye mawazo, mama yake akamuuliza binti yake ana shida gani? Akachukwu anasema hana amani, kila akikaa sauti ya Awele inamjia. Mama anamwambia kama anaona jambo limefika huko basi waende kwa mchungaji aombewe. Akachukwu hataki kabisa kusikia mchungaji wala nabii, anaamini makanisa yenyewe yamekuwa ya uongo, ni bora abaki na shida zake. Baada ya kupambania penzi kwa muda mrefu sana, hatimaye leo Ejiro amepata busu kutoka kwa Ezinwa. Ejiro akamuuliza Ezinwa kama amekubali kuwa mpenzi wake. Ezinwa akasema ndiyo, amekubali kuwa mpenzi wa Ejiro. Akachukwu alipokataa ushauri wa mama yake kuhusu kuombewa na mchungaji, akaja kwa Agatha na kumweleza shida zake bila kujua huyu ndio mbaya wake wa kwanza. Agatha akamhakikishia Akachukwu kuna hiyo sehemu huwa wanaenda na wenzake kuomba msaada, atampeleka na yeye akasaidiwe. Akachukwu akakubali. Mpaka hapa ule mpango aliuleta Fortina ukaanza kukamilika angalau kwa 50%. Huku Michael yupo barabarani na mchaga wake ambaye ni Grace, wakiwa wapo kwenye penzi zito na jua kali lote hili. Ezinwa akapita na kushangaa anachokifanya shemeji yake, mume mtarajiwa wa dada yake ambaye ni Michael. Grace akamtimua Ezinwa afanye yanayomuhusu. Huu ubuyu wote ukafika kwa mama mtu ambaye ni Nne. Nne alivyopokea akamuita Akachukwu na kumwambia, lakini Akachukwu mwenyewe hata hajali, ndiyo kwanza akaona anapotezewa muda tu. Huku bwana wake bado anafanywa ndondocha, na walipotoka pale wamekuja mpaka nyumbani kwa kina Grace. Grace amemleta Michael nyumbani ili amthibitishie mama yake uchawi wake umefanya kazi. Florence alipokuja, Grace akamtambulisha Michael kwa mama yake. Mama alivyomwona Michael akampokea na kumpa baraka zake, japokuwa jamaa bado ni ndondocha. Kwa kuwa mama alileta mdomo mdomo mwanzoni, Grace akamtaka Michael ampige busu zito. Sawa, mwa ndondocha akasepa. Florence akampongeza binti yake kwa kutumia uchawi jinsi inavyopaswa. Agatha amemleta Akachukwu kwa Azumba. Akachukwu akafunguliwa kitambaa usoni na Agatha. Akachukwu akashangaa hapa ni wapi na kwa nini Agatha amemleta hapa. Nyamaza, nyamaza! Unawezaje kupandisha sauti yako mpaka kuja hapa umeshavulia nguo maji, sharti uyaoge, usifikirie kuchomoka. Mbona umenileta hapa? Kumbe ni mchawi. Na wewe nani amekwambia nataka uchawi? Azumba ndiyo kazidi kukasirika, akamchapa na kimbora. We, nitolee kifimbo chako, ulidhani na kuogopa? Na huku kwenye kijeneza kuna nini? Na kipasua na unifanye chochote. Akachukwu alipoondoka ni kama Azumba ameshikwa pabaya. Ni rasmi anaichukua hii vita yeye mwenyewe. Patamu hapo. Baba mdogo tapeli akarudisha maokoto aliyopewa.
Kwa ajili ya kuuza kiwanja cha kina Akachukwu kwa mtoto wa Azumba na dalali. Mtoto wa Azumba akagoma, hataki pesa arudishiwe, kiwanja kimeshakuwa cha kwake. Baba mdogo alivyoona kijana kama hamuelewi, akaweka pesa aliyopewa chini na kutaka kuondoka, lakini akazuiliwa na dalali. Mtoto wa Azumba akamwamuru dalali amwache baba mdogo tapeli aende, anaona baba mdogo amechoka kuishi. Agatha akaja kuambia wachawi wenzie maajabu aliyoona kutoka kwa Akachukwu. Wachawi wenzie wakashangaa, huyu Akachukwu anazitolea wapi hizi nguvu zote mpaka anapambana na Azumba? Agatha akawapa ubuyu kuwa Azumba ameamua kuinunua hii kesi, yeye ndiye atakayepambana na Akachukwu. Kusikia hivyo kila mtu akafurahi, wakiamini sasa huu ndio mwisho wa Akachukwu. Huku Akachukwu ametokewa tena na Awele. Unaamini ni nguvu zako? La hasha, unajidanganya. Inabidi uwe malkia uulinde ufalme wetu. Ufalme wetu umehangaika kwa kukosa malkia kwa muda mrefu, na haki zangu zilishachukuliwa nilipokufa. Acha usumbufu na usinifanye nikasirike. Nimeshachoka kukulinda. Unabidi ushukuru najitoa kwa ajili yako. Najua wewe ni msumbufu kama nilivyokuwa mimi kipindi niko duniani, lakini inabidi uchoke kupata mitihani isiyo ya lazima kabla hujawapoteza watu wako wa karibu. Baada ya huo ujumbe, Awele akapotea. Baba mdogo tapeli akakutana na aliyetaka kumtapeli ambaye ni Akachukwu na kumpa taarifa kuwa licha ya kurudisha pesa, lakini bado wameamua kusafisha kiwanja chote cha kina Akachukwu. Wakati Akachukwu anatoka, Azumba huyu hapa. Azumba amekuja kummaliza baba mdogo, na uzuri wakati Azumba anafanya balaa lake, Akachukwu amerudi. Akachukwu akalalamika ni kwa nini Azumba amemuua baba yake mdogo. Unawezaje kumpiga mwanangu kisa kipande cha ardhi? Azumba akajaribu kummaliza na Akachukwu mwenyewe, lakini vikadunda. Azumba akahisi au kifimbo chake kimeshaishiwa betri. Awele, najua upo kwenye mwili wa huyu bwege, uliwaua mababu zangu, naenda kujipanga, narudi. Azumba akawapa taarifa wachawi wake kuwa Akachukwu hafanyi haya kwa uwezo wake, bali yeye ni Awele, na kama Akachukwu ni Awele basi ni lazima atapambana nao, maana Awele yupo kwa ajili ya kuwatokomeza wachawi wote. Fortina anasema Akachukwu ni lazima afe ili watoto wao wapone. Azumba anasema ili Akachukwu afe inabidi damu ya kutosha imwagike. Fortina amtoe kafara Tina, Florence amtoe kafara Grace na Agatha amtoe kafara Ejiro. Hii Florence akakataa, akataka kuondoka. Azumba akampiga kidude mpaka Florence wa watu akafa. Azumba akauliza kama kuna mwingine anataka kumgeuka. Wote kimya. Wakati mama mtu anakufa, Azumba akaanza na binti yake ambaye ni Grace. Grace akapoteza maisha. Sasa kifo cha Grace ndiyo kupona kwa Michael. Michael akaja kwa Akachukwu na kuomba msamaha. Yale aliyoyafanya hakuwa yeye. Michael akiwa anaendelea kuomba msamaha, Azumba akiwa na chaji za kutosha baada ya kumuua Grace akaja tena kwa Akachukwu. Azumba akajaribu kufanya balaa lake lakini wapi, na ndiyo kwanza akakutana na mapigo ya kutosha na akayeyuka zake. Huku nyumbani kwa Azumba, yule dalali anamtafuta Azumba, ana taarifa nzito sana. Dalali akamtafuta Azumba kila kona, hamuoni. Kumbe Azumba yupo hapa, yupo hoi baada ya kula kichapo kutoka kwa Akachukwu. Dalali akampa taarifa Azumba kuwa kile kipigo kutoka kwa Akachukwu kimemfanya mpaka mtoto wake awe chizi. Azumba akamtaka dalali hizi taarifa asimwambie mtu yeyote, ila dalali hapo moyo unamdundia makalioni. Wachawi wakashauriana, kwanza hawawezi kuwatoa kafara watoto wao vipenzi hata iweje, halafu pili waende kwa Akachukwu waombe msamaha awasaidie, kwa maana Akachukwu ni Awele. Wakati anaongea hayo, Ejiro akaja tayari. Azumba alishataka kufanya balaa lake. Agatha na Fortina wakiambatana na Ejiro wakakimbilia kwa Akachukwu kuomba msaada. Wachawi wakamwelezea Akachukwu kila kitu, na endapo asipofanya hivyo, sio watoto wa wachawi watatolewa kafara peke yao, bali yeyote aliye karibu na Akachukwu atakufa. Na wakati huo huo, Azumba mtu mbadi huyu hapa, kwanza akawapiga kidude watu wote wafe, akabaki Akachukwu peke yake. Akachukwu akamuita Awele kwa ajili ya msaada. Azikuchukua hata sekunde, Azumba akapukutishwa kama vumbi. Huku kwa Monica ni msako wa kutafuta utamu mpaka kwa watoto. Huyu dogo anasema hamwezi Monica. Monica anasema dogo aingiza hata kichwa chake. Dogo alipoleta ubishi, Monica akambeba akambake. Bahati Dogo pepo likamtoka Monica. Monica haelewi nini kilikuwa kinaenda kutokea. Dogo anamwambia Monica, ulikuwa unataka nikusuuze, toka asubuhi umeshasuuzwa na machizi wawili. Monica akiwa anarudi nyumbani akakutana na Ejiro. Monica akamuuliza Ejiro mama yao yuko wapi. Ejiro akamwambia Monica mama yao ambaye ni Agatha amefariki. Tina naye akaja kwa hawa ndugu wawili akauliza mama yake yupo wapi. Ejiro akamwambia Tina mama yake amefariki, mwili upo kwa kina Akachukwu. Baada ya miezi kupita, Akachukwu ameshaolewa na Michael. Mama na babake mdogo ambaye ni Uche wamekuja kumtembelea Akachukwu nyumbani kwake. Baada ya mazungumzo yote, mama mtu akamuomba Akachukwu akubali yeye ni Awele na arudi kuikomboa jamii yake. Kwa unyenyekevu wa hali ya juu, Akachukwu akagoma kuwa Awele, lakini akaomba wote wakubali kuwa Awele ndiye mlinzi wao, kisha wamuite kwa ajili ya kumshukuru na kumuomba atafutwe Awele mwingine, na kwa kufanya hivyo Mungu atalipokea ombi lao. Mpaka kufikia hapo tunafika mwisho kabisa mwa tamthilia yetu ya Rudi Kuzimu. Asante sana kwa sote tulioianza hii safari pamoja toka sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya mwisho. Tamthilia na movie zote hapa ndio nyumbani kwake. Una kipi ulichojifunza? Maoni ama ushauri, tuandikie hapa chini kwenye comment. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe na washa kikengele ili uwe wa kwanza kupokea hizi kazi nzuri. Ndugu zangu, naomba mlike sana na share kwa wingi ili wenzetu nao wafaidi. Hii ni Evvy Movies. Asante.
Evvy Movies.